Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bila shaka ujambo mtazamaji wa Mahaasin TV na buheri wa afya. Karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Waumini wa Masjidi Karama jijini Mwanza wahimizwa kujitolea kuutunza msikiti huo. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi atangaza siku ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa mapumziko kwa wananchi visiwani humo. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini imewarudisha makwao raia wa kigeni 2745 ndani ya wiki moja baada ya Rais Cyril Ramaphosa kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji haramu. Na mkapu la habari linaanzia jijini Mwanza. Waumini wa Masjidi Karama katika kata ya Igogo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza wamehusiwa kuutunza msikiti huo uliojengwa na Mahaasin Mission na kuutumia katika harakati mbalimbali za kuendeleza Uislamu. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Wito huo umetolewa na mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Abdul Basit Othman wakati wa ufunguzi wa msikiti huo uliojengwa na Mahaasin Mission, akiwataka Waislamu kujitolea kuulinda msikiti huo kwa usafi na kuutumia kama chanzo cha elimu.
Wa amarana biha an tunadhafa wa tutayyaba. Mtume ametuamrisha misikiti tuisafishe. Usiache nongo msikitini. Unapita kuna kitu kiko, nikamti nikachukua, weka mfukoni kwako. Usiache. Au unavuka karatasi la wengine paka kuna watoto saa nyingine juzuu wanapasua, chukua ile karatasi, tafuta mahala pa kuweka. Lakini sio unaiacha ina nongo alafu yule kijana siku hizi tunamlipa msikitini bwana, angalia anachukua pesa bure tu. Watu watafuta thawabu, wewe wasema maneno gani bwana? Anayesafisha na nafasi yake. Laiti Waislamu wangejua tungelikuwa tunashindana hapa. Mpaka yule anafagia anayetulompa au anafagia msikiti angesema la, sasa hapa thawabu zangu zinachukuliwa zote.
Msikiti ni sehemu ya da'wa. Hii kazi walipewa mitume, na kazi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaachia masahaba, na masahaba wakawaachia tabi'in, na tabi'in wakawaachia tabi'in, vizazi na vizazi mpaka Uislamu ukatufikia sisi. Sasa na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele.
Kufuatia wito huo, waumini wa dini ya Kiislamu katika kata Igogo wameeleza yafuatayo.
Ni kweli usafi wa msikiti unahitajika, pia elimu inatakiwa, si kwa viongozi tu, pia na kwa waumini wengine. Tutalisimamia hilo na nina hakika tutaweza.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Wanaigogo tutahamasishana katika kufanya usafi wa msikiti wetu, lakini pia hapo jirani kuna makaburi, tutaweza kusafisha pia kwa Waislamu.
Cha kwanza ni kuweka umoja wa kina mama ili tuingie darasani tusome tujue nini maana ya dini.
Kwa kweli katika utunzaji wa msikiti inatakiwa kwanza kama si akina mama tujitokeze, tujue msikiti wetu unakuwa katika hali ya usafi. Vile vile akina mama tunataka tujitokeze, tuingie darasani tusome, maana wengi hatuna elimu. Kwa hiyo inabidi tutafute elimu kupitia msikiti wetu.
Jukumu la usafi tuliambiwa tuzingatie sana. Usafi ni muhimu sana. Tunapojali nyumba zetu pia tujali na msikiti zaidi kwa kila tunachokiona.
Awali waumini hao wameishukuru Mahaasin Mission kwa kuwajengea msikiti huo karibu na makazi yao, jambo ambalo limewaondolea adha ya kutembea umbali mrefu kwenda kutekeleza ibada.
Waumini walikuwepo, lakini sehemu za kufanyia ibada zilikuwa mbali. Tunashukuru kuwepo kwa msikiti maeneo haya ya jirani, bimaana waumini wengi wa eneo hili sasa wamepata sehemu sahihi na karibu zaidi ya kufanyia ibada, kwa maana watasimama kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesogezewa msikiti karibu hapa Masjidi Karama kupitia Mahsid Foundation au Mahaasin Mission. Tunawashukuru pia kwa kujengea msikiti huu.
Umoja wa wanawake wa darasa ukuwepo pia, na imani ilikuwa inalegalega, lakini kwa kuwa ametusimamia kutujengea msikiti, alhamdulillah, imani itaendelea kudumu.
Tunashukuru wafadhili kwa kutujengea msikiti huu, kwa sababu tulikuwa tunaswali mbali, lakini kwa sasa hivi msikiti upo hapa karibu, alhamdulillah. Tunapata ibada hapa karibu, pili elimu ya darsa kwa kina mama na watoto kwa sasa hivi tutavipata kutokana na uwepo wa msikiti huu ambapo mwanzoni ilikuwa hakuna.
Hapa kina mama tuna darasa letu hapa pia, na watoto wanasoma na vijana pia wanasoma. Na wataka Waislamu wote tuje tuungane kwenye kusoma, tuipambanie dini ya Mwenyezi Mungu.
Tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza kuwa Jumatano ya Juni 17, 2026 itakuwa siku ya mapumziko kwa Zanzibar ili kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1448 Hijiria, ikiwa ni utekelezaji wa uamuzi wa serikali wa kuutambua mwaka mpya wa Kiislamu kuwa miongoni mwa siku muhimu Zanzibar. Akitoa tamko hilo akiwa Ikulu Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi amesema siku hiyo itatoa fursa kwa wananchi hususan waumini wa dini ya Kiislamu kuukaribisha mwaka mpya kwa ibada, dua na matendo mema, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuijalia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla amani, umoja na ustawi.
Tutapoanza mwaka mpya wa Kiislamu wa 1448 Hijria, na waomba wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuufanya mwaka huu kuwa mwaka wa maridhiano, ustahimilivu, upendo na mshikamano. Tujiepushe na mambo yote yanayoweza kutugawa, tuheshimu tofauti zetu na tuendelee kuilinda tunu ya amani ambayo ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Kwa hakika mada zilizotolewa hapa zimeonyeshwa dhahiri kwamba Uislamu ni dini ya amani, maridhiano, ustahamilivu na maendeleo.
Rais Dr. Mwinyi amewataka wananchi kuutumia mwaka mpya huo kujitathmini, kuimarisha uchamungu, kusaidiana na kuendeleza maadili mema yanayojenga familia na taifa lenye mshikamano.
Tunapokaribisha mwaka mpya wa Hijria, tuna wajibu wa kujiuliza tumefanya nini katika kuimarisha amani katika familia zetu, sehemu zetu za kazi na katika taifa letu kwa ujumla. Tunapaswa tuwe watu wa kusameheana, kusaidiana na kujenga maelewano. Katika aya ya 10 ya Surat Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema, hakika waumini ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu. Kwa hakika huu ni wito wa wazi unaotuhimiza kuendeleza maridhiano na kuondoa migawanyiko inayoweza kudhoofisha mshikamano wetu.
Ni imani yangu kwamba Wazanzibari wote wamesikia na watasikia kwa sababu tuko live. Kwa hivyo inshallah Zanzibar yetu itaendelea kuwa na umoja na maridhiano mazuri na mshikamano inshallah.
Aidha, amezitaka taasisi za serikali, taasisi binafsi, waajiri na wananchi wote kuzingatia tangazo hilo kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Rais Dr. Mwinyi amewatakia Waislamu na wananchi wote heri ya mwaka mpya wa Kiislamu 1448 Hijiria, akimwomba Mwenyezi Mungu aufanye kuwa mwaka wa kheri, amani, afya njema na maendeleo kwa wote. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuelimisha jamii Juu ya kuhakikisha sheria ya ulinzi wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia inazingatiwa kikamilifu ili kuwa na malezi na makuzi bora ya watoto. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa Idara ya Utumishi na Uendeshaji, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Juma Ali Simai, amesema changamoto kubwa iliyopo ni kuwa wananchi walio wengi hawafahamu matakwa ya sheria hiyo.
Sasa sisi kama wizara kupitia idara hii ya ustawi na wazee tunao wajibu sasa wa kushuka kwao kwenye maeneo ya kule waliko, kwa maana kwenye shehia zetu na maeneo mengine, na kwa sababu tunao maafisa wa ustawi katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo wale sasa wanaitafsiri sheria hii katika zile ngazi kule walipo wanakofanyia kazi, kuhakikisha kwamba wanawafikia wazazi na walezi katika vijiji vilivyopo katika shehia zetu, kuhakikisha kwamba wanapatiwa taaluma ya kutosha inayohusiana na namna gani ya kumhifadhi na kumlinda mtoto, lakini na kumkinga na vitendo vya udhalilishaji na ukatili.
Aidha, amesema serikali imeendelea kuweka mikakati na nyenzo mbalimbali inazotumia na kutekeleza katika malezi na makuzi bora ya mtoto.
Mikakati ya serikali ni kwamba kwanza tuna sheria yetu ya watoto nambari 6 ya mwaka 2011 ambayo pia tayari imeshaundiwa kanuni zake ambazo zinaiongoza namna gani kuweza kuitekeleza sheria hiyo ya watoto. Lakini pia tunayo sera yetu ya watoto ambayo sasa hivi pia tunaifanyia review, tunaifanyia mapitio ili iweze kuendana sasa na wakati huu ambao tuko nao na katika mapambano haya ya udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto.
Katika hatua mojawapo ya juhudi hizo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na shirika la SOS Children Village wametoa mafunzo ya kumlinda na kuhifadhi mtoto yaliyowahusisha pia askari wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa nini tumeamua kukutana na wenzetu hawa wa vikosi vya ulinzi na usalama? Kwa sababu ni wadau wetu wakubwa na tunaamini kwamba kupitia hili swala la udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto, kwanza wao ni wadau ambao kama wazazi, walezi, lakini vile vile ni wahusika wa ulinzi wa huyu mtoto wenyewe husika. Kwa hiyo kwa sababu huwa tunapokea malalamiko mengi kutoka kwenye jamii kuhusiana na kutelekezwa watoto, kudhalilishwa kwa watoto, lakini tukaona kwamba wenzetu wa vikosi vya ulinzi na usalama na wao ni sehemu ya jamii.
Kwa hiyo kila mtu katika jamii ana wito na ana wajibu wa kuhakikisha anazuia swala la ukatili kwa watoto, hususan ukizingatia ni watu ambao wako katika hatari. Kwa hiyo ni wajibu wa jamii kuhakikisha tunawalinda watoto.
Elimu hii itawasaidia wale ambao walikuwa kuna mambo hayafahamu kwenye mambo ya udhalilishaji, watapata kujua na watajua namna ya kukabiliana nayo. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya wao kutokufanya hayo makosa.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini, taasisi ya wazee nchini yenye makao yake makuu mkoa wa Mwanza imeiasa jamii kuendeleza, kulinda na kutunza amani iliyopo nchini kwa kuepuka makundi yenye ushawishi wa kuvuruga amani. Ibrahim Gaya ana taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na naibu katibu wa taasisi hiyo Staff Sergeant Saidi Rajab Musa, ambaye pia ni katibu wa wanajeshi wastaafu mkoa wa Mwanza, wakati akiwa ofisini kwake akielezea umuhimu wa kutunza amani iliyopo nchini.
Tunaliombea taifa letu amani. Wale wanaofikiria kufanya vurugu za aina yote wakumbuke kuwa wazee, watoto na akina mama pamoja na walemavu wasijifikirie wenyewe tu kwa kuanzisha vurugu zisizokuwa na tija kwa sababu ya kutumika kwa maslahi ya watu wengine. Pia nawaomba sana vijana kuwa na uzalendo wa taifa lao la Tanzania, kwani Tanzania ni moja tu, hakuna nyingine.
Suala la ukatili nalo hakuacha kulizungumzia Staff Sergeant Saidi Rajab Musa, akisisitiza jamii kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kukomesha janga hilo.
Sisi taasisi ya wazee Tanzania tunasema ukatili hauna nafasi yoyote katika taifa hili. Hivyo tuwaombe Watanzania wote tutoe ushirikiano kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza amani na utulivu. Tunaomba wananchi wote kutoa ushirikiano katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Akitoa wosia wa taasisi hiyo katika jamii, amewasihi vijana kuendelea kujishughulisha ili kujiingizia kipato halali kwa kuzingatia tunu za taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vijana kufanya kazi ni muhimu sana.
Kuliko wanavyofikiria, kwa sababu ni viongozi wa sasa na viongozi wajao. Wasipofanya kazi watajikuta wanaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na taifa kuwa tegemezi. Wasia wetu sisi Taasisi ya Wazee Tanzania ni kutunza amani, uzalendo, uadilifu na kuwa na mshikamano.
Kwingineko, baada ya kipindi cha miaka takribani 8 bila ya huduma za ndege za abiria, wakazi wa mkoa wa Mara wanataraji kuanza kupata huduma hiyo kufuatia kuanza kurejea kwa safari za anga katika uwanja wa ndege wa Musoma kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2026. Nuhu Stima ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo inakuja kufuatia kukamilika kwa maboresho makubwa ya uwanja wa ndege wa Musoma yaliyoongeza uwezo wake wa kuhudumia ndege kubwa.
Pia kukamilisha kwa miundombinu hii ni hatua muhimu kuelekea kuanza kwa matumizi rasmi ya kiwanja hiki cha daraja la kiendeshaji la PDC kutoka 1C na kuwezesha ndege kubwa aina ya Bombardier Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria mpaka 80, tofauti na hapo awali ambapo ndege iliyokuwa na uwezo wa kutua hapa ilikuwa ni ATR 42 yenye uwezo wa kubeba abiria 45.
Hatua ya kuanza tena kwa usafiri wa ndege za abiria mkoani Mara inatarajia kuimarisha usafiri na kurahisisha shughuli za mawasiliano ikiwemo kiuchumi na kijamii kati ya mkoa huo na maeneo ya jirani.
Niwatake wanamara kuchangamkia fursa hii sasa. Fursa ndio hii, biashara za samaki, madini, biashara za mambo mengine yale. Chap chap unasafiri unakwenda, unamaliza biashara zako unarudi, unaendelea. Muda ni wakati. Tunasema wakati ni fedha.
Ijumaa ya Juni 12, 2026, shirika la ndege la Tanzania ATCL limefanya majaribio katika uwanja wa ndege wa Musoma. Safari hiyo imethibitisha utayari wa miundombinu ya uwanja wa ndege wa Musoma kutoa tena huduma ya usafiri wa anga kwa ndege za abiria.
Aidha, naelekeza kampuni ya ndege ya Air Tanzania kuhakikisha maandalizi ya kuingiza kiwanja cha ndege cha Musoma katika mtandao wake wa safari za ndani ya nchi ili wananchi wa mkoa wa Mara na maeneo jirani waanze kupata manufaa ya uwanja wa ndege huu. Na mtendaji mkuu hapa ameniambia kwamba mwezi unaokuja, mwezi Julai, huduma zitaanza kutolewa kwa ndege yetu ya Air Tanzania.
Tutaweza sasa kutoka kwa ndege kutoka mkoa wa Mara kwenda Dar es Salaam, kwenda Mwanza, kwenda Kigoma, Mpanda, Sumbawanga, Songea, Mbeya, Mtwara, Arusha, Pemba, Kilimanjaro, Zanzibar, Tabora, Dodoma, Iringa na Bukoba. Lakini vile vile tutakuwa tunaweza kwenda nje ya nchi katika Afrika, bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuanza kutumia usafiri wa ndege kwenda katika maeneo ambayo Air Tanzania inafika.
Huduma hiyo inarejea baada ya kusitishwa tangu mwezi Machi 2018, wakati uwanja huo ulikuwa ukipokea ndege zenye uwezo wa kubeba abiria 45 pekee, lakini sasa baada ya maboresho uwanja huo una uwezo wa kuhudumia ndege zenye uwezo wa kubeba hadi abiria 80.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Bukombe kuhakikisha mkandarasi wa awali wa mradi wa soko na stendi ya Ushirombo analipwa madai yake ndani ya siku 14.
Yaliyobakia ya mgogoro wa kimkataba kuhusu kwa kuterminate mkataba, maadamu hiyo pesa ambayo mmekubaliana kwamba anaidai na anaidai kihalali kwa kazi aliyoifanya, hiyo fedha alipwe, halafu mgogoro wa kimkataba uwe ni jambo lingine mlijadili separate. Kwa hiyo msiatai kama sehemu moja, kwa sababu hela anayoidai ni kazi aliyoifanya na amehakiki na amejiridhisha kwamba aliifanya, na kwa hiyo anadai deni. Sio anadai deni linalotokana na mkataba, anadai deni kwa kazi aliyoifanya.
Shigela ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani Bukombe. Amesema mkandarasi huyo anaidai kiasi cha shilingi milioni 37 kwa kazi alizozitekeleza kabla ya mkataba wake kuvunjwa. Ni muhimu kulipwa kabla ya kukamilishwa kwa taratibu nyingine za kusitisha mkataba huo.
Kwa hiyo kwa kazi aliyoifanya Na mmeshafanya kazi na mmeshajiridhisha kazi imeshafanyika na kazi hiyo mmeshafaidika nayo, deni lake la milioni 37 alipwe, na huo mgogoro mlionao wa mkataba wa kuterminate mkataba wake, fuateni mkataba unavyosema, mfikie mwafaka wa namna ya kuterminate mkataba. Kwa hiyo mambo haya mawili yasihusishwe kwa sababu ni vitu viwili tofauti, unless mniambie kwamba mkataba ule una uhusiano na zile fedha, lakini kama hauhusiani basi haya ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo lazima alipwe hela zake, na hivyo tuondokane na kero ambayo Mheshimiwa Rais ameshaelekeza.
Aidha, Shigela amemtaka mkandarasi mpya anayejenga mradi huo uliofikia asilimia 39 ya utekelezaji kuongeza kasi ili kuhakikisha unakamilika kwa wakati ifikapo Disemba mwaka ujao 2027.
Nitakuja tena kufuatilia mradi huu, tunataka ukamilike kwa wakati, wananchi tunataka waanze kufaidika kwenye eneo hili. Lakini nimeona baadhi ya maeneo kuna crack. Zile crack mjiridhishe. Hata kule ambako mmepiga plaster, maana msije mkawa mmepiga plaster afu mmefikia. Tukituma vyombo vikaja kuchunguza vikafukua fukua hapa, vikagundua kumbe kumlifukia fukia vitu ndio maana crack inatokea, basi mtaanza upya. Sije tukamaliza hapa mradi baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja tukaanza kuona crack kwenye jengo ambalo limekamilika. Na ndio maana leo crack imeanza kutokea, hata mzigo wa juu haujafanyaje? Haujabebwa. Kwa hiyo tukija kubebesha ule mzigo wa juu na tayari crack zimeshaanza, huenda msingi wetu labda haukuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo jiridhisheni vizuri ili muhakikishe kwamba mradi huu utakapokamilika basi usije ukapata shida mbele ya safari.
Kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Geita ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini. Na sasa ni wasaa wa kuangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Afrika Kusini imewarejesha makwao raia wa kigeni 2745 ndani ya wiki moja baada ya rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kuahidi kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya wahamiaji haramu. Akiwahutubia waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa Afrika Kusini Leon Schreiber amesema kufikia siku ya Jumapili Juni 14 usiku wanaweza kuthibitisha idadi hiyo ya watu waliorejeshwa makwao katika kipindi cha tangazo hilo la rais, na kuongeza kusema idadi hiyo inaendelea kubadilika. Serikali ya nchi hiyo pia imesema kuwa haiendeshi kambi za wakimbizi na haina mpango wa kuanzisha kambi hizo hata kwa muda mfupi. Kuongezeka kwa hofu za usalama kufuatia uporaji wa biashara na mashambulizi yaliyowalenga wageni kumechochea raia wa Nigeria, Malawi, Ghana, Zimbabwe na Msumbiji kukubali kurejeshwa kwa hiari katika nchi zao kupitia mipango iliyoandaliwa na serikali zao. Hata hivyo, siku chache zilizopita, mamia ya raia wa Malawi walikusanyika katika eneo moja huko Durban wakihimiza serikali yao kuchukua hatua za haraka kuwarejesha makwao, wakihofia hofu ya usalama wa maisha yao. Hatua hiyo imesababishwa na hasira za Waafrika Kusini kuandamana nchini humo wakitaka serikali yao kuwafurusha raia wa kigeni, wakisema kuwa uwepo wa raia hao wa kigeni unanyima fursa mbalimbali za ajira. Mtazamaji, naweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, bei za mafuta zilishuka katika masoko ya Asia baada ya Pakistan, ambayo imekuwa ikisaidia mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Marekani na Iran, kutangaza kuwa makubaliano yamefikiwa. Rais wa Marekani Donald Trump alisema makubaliano hayo yatawezesha kufunguliwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Mafuta ya Brent, ambayo ni kipimo kikuu cha bei za mafuta duniani, yalishuka kwa asilimia 3.8 na kufikia dola 84.02 kwa pipa. Mafuta yanayouzwa Marekani yalishuka kwa asilimia 4.1 na kufikia dola 81.40 kwa pipa. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif alisema hafla rasmi ya kusaini makubaliano hayo itafanyika Ijumaa tarehe 19 Juni nchini Uswizi. Baadaye Rais Trump aliandika kwenye mitandao yake ya kijamii kuwa mafuta yataanza kutiririka. Mlango bahari wa Hormuz ulikuwa umefungwa kwa kiasi kikubwa tangu muda mfupi baada ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya Iran tarehe 28 Februari mwaka huu. Iran ilitishia kuzishambulia meli zinazotumia njia hiyo muhimu ya bahari ambayo kwa kawaida hupitisha karibu asilimia 20 ya mafuta na gesi asilia iliyoyeyushwa LNG duniani. Mtazamaji, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, vurugu za magenge yenye silaha nchini Haiti zimesababisha vifo vya watu wasiopungua 2300 tangu mwanzo wa mwaka huu, huko takribani watu 100 wakitekwa nyara. Hayo yamesemwa na mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk katika ufunguzi wa kikao cha 62 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Akitoa taarifa yake ya kimataifa wakati wa ufunguzi wa kikao hicho cha 62 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, mkuu huyo wa haki za binadamu wa umoja huo Volker Turk alizitaka mamlaka za Haiti kukabiliana na hali ya kutoadhibiwa kwa wahalifu ambayo imekithiri katika taifa hilo linalokumbwa na mgogoro mkubwa. Pia amesema kikosi cha kukabiliana na magenge GSF kinahitajika kwa dharura na kinapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za kimataifa za haki za binadamu. Wakati huo huo, Turk amepongeza makubaliano ya amani kati ya Marekani na Iran na kusema yatatoa nafasi ya kusitishwa mara moja na kwa kudumu kwa mapigano, kufunguliwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz na kutoa mfumo wa mazungumzo zaidi katika siku zijazo. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Jina langu ni Zuberi Mgaya.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Waumini wa Masjidi Karama jijini Mwanza wahimizwa kujitolea kuutunza msikiti huo. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi atangaza siku ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa mapumziko kwa wananchi visiwani humo. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini imewarudisha makwao raia wa kigeni 2745 ndani ya wiki moja baada ya Rais Cyril Ramaphosa kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji haramu. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa ya Maulana, Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi Hilal Seif Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.